Ni baada ya kumuona Ibrahim Class pembeni, alafu nimeona ni dharau kubwa sana kwa sababu naletewa mabondia ya kawaida aliyakuwa Ibrahim Class yupo hapa, ndio kiwango changu, natakiwa tupigane. Na cha ajabu ananikimbia kimbia. Anaambiwa ile mechi hataki kurudiana na mimi. Sasa kama fight alishinda kihalali, ilitakiwa akubali kurudiana. Labda sijajua alikutana na nini ndio maana hataki ile mechi na Said Chino.
Ongeza nyota.
Hapana, wakati napigana naye nilikuwa nyota zangu nilizokuwa nazo sasa hivi na mpaka napigana naye nilikuwa na nyota zangu zile zile mpaka sasa hivi ziko vile vile. In short kwamba ni uoga na anakimbia fight. Yeah. Kuna ni kisingizio tu anaogopa fight. Ila mimi namhitaji kwenye ringi.
Chino, haikupangwa wewe kuwa main card usiku huu, imetokea umekuwa, unajivunia kiasi gani? Na pia umepata ushindi, bendera ya Tanzania umeipeperusha.
Sikupangwa niwe main card, main card alikuwa Hassan Mwakinyo, lakini sijajua kuna nini kimetokea. Hassan Mwakinyo hakuweza kuperform hii fight, lakini kwamba mimi nilikuwa ni undercard, kwamba international fight zilikuwa mbili. Kwa hiyo Hassan Mwakinyo hakutokea kwenye fight, ndio maana mimi nikarecover nikaja kucheza.
Unaweza kutuambia ni maneno gani ambayo ulikuwa unamwambia pale chini?
Yeah.
Maneno ambayo ulikuwa unamwambia pale chini, unaweza kutuambia kidogo?
Nani Ibrahim Class? Nimemwambia namhitaji kwenye ringi. Kwa nini anaikataa ile mechi? Namhitaji kwenye ringi, mapromota wapo, aweke mzigo, hii mechi iwepo, tupigane.